Kwamba tunaishi kwenye mapenzi yake. Kwenye kitabu kile cha Wagalatia mlango ule wa 5 mstari ule wa 22 hata wa 23, anazungumza wazi juu ya upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Haya yanatakiwa atokee kwenye familia zetu, na tutaendelea kuyaona tutakapokuwa tunaendelea na hili somo, kwamba kifungo cha upendo kiweko huko ndani, na upendo ukiwepo una uwezo wa kuzuia wingi wa dhambi, na furaha iwepo huko ndani, amani iwepo huko ndani, kuvumiliana kuweko huko ndani. Anaposema kuvumiliana, tafsiri yake kuna kutofautiana. Anaposema uvumilivu upo, ina maana kwamba kuna mazingira wakati mwingine ambayo tunatofautiana, tunawaza tofauti, kuna tunaenenda tofauti. Anapozungumza habari ya kuvumiliana, ni swala la kumwona mtu kwamba anaharibu, lakini bado ukachukua hatua ya kuendelea kuona una sababu ya kuendelea kumwombea, una sababu ya kuendelea kutembea na yeye hata kama anaonekana kwamba haendi kama unavyotaka aende, kwamba tofauti zipo na tofauti zitaendelea kuwepo. Na ndani ya familia haya ni mambo ambayo yataendelea kuwepo mwaka hata mwaka. Somo hili